Ulikuwa unamtumia 5K, wewe ni babake. Really, Tycoon Dangote. Dangote.
Bwana Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida leo tunaenda kufanya ile show yetu ya Lord Couple Test. Nikiangalia pale ndani naona watu wengi wamejaajaa mazee, hadi nifike pale nisikie kama wanapendana ama wapendani. Anyway, let's go. Saseni.
Poa.
Sorry for interference. Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe bro unaitwaje?
Mimi naitwa Kevo.
Naitwa Kevo. Like unaitwaje pia wewe?
Itwa Shay Kevins.
Yaani umeongea mbio sana hadi sijaradanisha hata moja. She what?
Shay Kevins.
Oh.
Kevin.
Oh.
Hakuna jina yangu.
Yeah.
Sasa ndio nimeelewa. Like sasa nyinyi ni macouple ndio nimesikia hilo jina jo.
Yeah, we are dating.
Mna date. Like bro ni demu yako ama anakuwekelea tu chini ya maji na hujui?
Ah, huu ni demu yangu, huu ni my boo, my date, tuna date.
Ehe. Ehe. Like nikuulize madam, umedate for how long?
Current.
It's almost 3 years and a half.
Wow.
Yeah.
Like bro ni ukweli ama anadanganya? 3 good years bro.
Ah, hawezi kuwa nadanganya 3 years and a half.
Eh. Eh.
Down the line.
Eh, bro na unakaa strict bro.
You know.
Unaongea hadi na natetemeka mazee nasema nimekuja kuleta noma nini?
Ah, si eh? Ah, si hujaleta noma lakini huu ni demu yangu, tuko tuna have fun, mos mos, lakini poa tu.
Ehe. Mm. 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 Like nikuulize mwanadada, like unapenda huyu jamaa na unamtrust ama kuna vile hilo jina lake Kevo linakuogopesha chini ya maji?
Yeah. Okay, at first unajua kuna ile ridicules pia unapata kwa mabeshte like Kevo, Brayo, but you know the moment you trust someone and mapenzi pia ni commitment and assurance, right?
Mm. Mm.
So it's not about ati jina yake juu he's Kevin or he's Brayo, he's that.
Mm.
Unajua kuna ile inaambiagwa kuna viazi moja imeharibika itaharibu hizo zingine zingine, labda it doesn't work like that. I trust him.
So like jina ifanyi kazi.
I trust him.
Eh, bro nasikia vile unatetea bro.
Na trust, hata mimi namfanyanga na trust.
Yaani mnapendana kupendana.
Yeah, his actions.
Kupendana kabisa.
Lakini kuulize mwanadada, kwa haya mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Unajua, actually you can see him.
Mm.
You can see the smile.
Ehe.
So like mademu wengi sana wanamcrushianga, unaweza pata hata mtu yani mtu ametoka out of nowhere with stories, amecome up na stories ati niliona Kevo sijui na nani. But you know the
Mm. So like wana create stories ndo wawatenganisha ama?
yeah, unajua pia mapenzi kuna ile kuna watu jealous. Yeah, wakiona mmeendelea sana, they didn't expect that of course.
Mm.
So kuna ile tu jealousy.
Eh, like bro, nikuulize kwa haya mapenzi yenu wewe umeona umepitia changamoto gani?
Changamoto ni mingi lakini navumilia.
Mm.
Changamoto ya kwanza, unaona dem mwenyewe ni ameweza, ni safi, madba.
Mm. Ni kitu safi, yani mali safi imeweza. Ehe.
Kila mtu huko nje anamtaka, ukitembea hivi unasumbuliwa huko, mali imeweza niachie.
Like kitu inakuogopesha wewe ni competition.
Competition iko juu, competition kwanza hii Nairobi competition iko juu sana sana.
Competition iko very very stiff. Mm. Eh, nye, umeongea hivyo hadi mimi nikasema yani chini ya maji nifanye hivyo nikupige kompe ama nifanye aje?
Ah, hii haiwezekani hata haiwezi itikia.
Eh.
I never.
Unaona venye mali safi hii ni yangu hii.
Like sasa unajua mwanadada obviously akiwa mali safi ameweza, kuna vile anaweza kucheza, si ni kweli?
Mm.
Like unapata watu wengi wanamcrushia pale nje na tuseme ni watu wako na pesa.
Mm. Mm.
So una feel aje ukiwa in such a situation?
Mi niko siko insecure first of all juu tunaona tumekaa 3 years and a half.
Mhm. Mm.
So sijai kuwa na case, hajai kuwa na case.
Na nakucheka ni kama kuna vile nakuchezea nini?
Ah, na trust.
Nikuulize mwanadada, kuna vile unamchezea ama unamhurumia tu vile anajieleza yani?
No, like ni venye amesema he's insecure and of course mtu mwenye ako in love lazima, you know love is jealous, so lazima anakuwa insecure.
Mm. Mm. Like bro nikuulize, hiyo ndio inakuogopesha kabisa?
Hiyo inaniogopesha lakini
Lakini since anakupenda yake yote, mbona huo ukiogopa ogopa? Ama ni kawaida?
Hey.
ni kawaida tu ya wanaume, lazima ukuwa na kitu safi.
Eh.
Kila mtu akiwa na mali kitu kizuri, lazima ukuwe insecure, unaona inaweza enda dakika yote, so unakuwa una trust inapotea, lakini bado nampenda hivyo tu.
Mm. Hadi unampenda sana.
Ai sana sana.
Nikuulize mwanadada, unajua wewe ni mrembo sana.
Aha.
Like kwa siku unapata madm ngapi hivi?
Ah, DMs. Okay, personally, me I'm a very straightforward person.
Mm. Mhm.
Unapata kuna chali anakuja na kutext ati so mi nakwambiaga just go direct to the point.
Mhm.
Acha kuniambia sijui nilipewa namba yako nikusalimie sijui nini.
Eh, hadi mimi ukiniongelesha hivyo mazee naweza ogopa, naweza zikata vibaya sana.
Yeah, life has taught me that Okay, Kevo has his faults, right?
Eh.
Hata mimi niko na faults zangu. But you know, the moment we bring our differences together, tuna solve out issues. Na the moment umeona like you're committed to your partner, usidhani ati juu yeye ni mbaya nitaenda kupata mwingine mzuri. No, I'm just trying to make him be the man I want.
Eh, kweli bro.
Yeah.
Ulipata mali safi bro.
Nimeangukia. Unaona bahati.
Ya design anajieleza, yani anajieleza hadi mimi nasikia ndani ya roho bro.
Ako na confidence.
Eh, like yani mtu ako straightforward.
Ako proud na mimi, anakuanga proud, anakuanga hivyo.
Like nikuulize bro, wewe unampeanga simu yako ama kuna vile unamfichanga utaka ashike simu yako?
Simu yangu hiyo hapana. Simu yangu, simu ni privacy. So
Like nikuulize, si mnapendana, mbona umnyime simu yako bro?
kupendana sio issue. Issue ni mapenzi ni kwa roho, lakini sasa simu ni yangu, simu na akona yake. So simu ni privacy, unakuwa na privacy yako.
Like nikuulize wewe mwanadada, umefeel aje vile amesema simu ni privacy yani?
Yeah, ni privacy, lakini unajua nyinyi wanaume, he, ukitaka ukikula salad unataka kukula vegetables, ukikula vegetables unataka kukula fruits. Lakini mimi haijaifika hiyo point namwambia ati I want to see your phone, because actually whatever I'm going to look in that phone, chenye natafuta kwa hiyo simu hiyo ndo nitapata. So huwezi nipata nikimwambia nisaidie simu yake.
Like leo sasa nataka mu exchange masimu nione kama kuna mwenye anacheza mwingine chini ya maji ama nyinyi wote mko faithful.
What?
Hivyo ndo nimesema yani nataka mu exchange masimu, umpe yako na yeye akupee yake, tuone vile kunaenda huku ndani, tuone kama nyinyi wote mnakuanga loyal. Wewe una feel aje according to you, unaweza mpea ama
Bora si serious. Ni serious.
eh?
Cha ukweli.
Eh, ni serious, ni cha ukweli na ndio umpe simu yako na akupee yake.
Okay.
Bro, wapi simu yako bro?
Simu yangu wanataka nimpe simu yangu.
Eh, nataka tuone kama kuna mwenye anacheza mwingine.
Sijui kama itawezekana, lakini simu yangu ni kama imezima, sijui kama itawaka, haiwezi waka.
Eh. Ah, iko fiti bro, iko fiti.
Babe, si ulicharge simu asubuhi imezima.
Siku charge, sijui nimepitia na hapa hapa.
Ati alikuwa amecharge. Ebo finya hapa bro. Ah, iko fiti bro mazi. So like mpe yake. Bro, mpe yake mazi.
Hapana.
Utafanya demu anze kufikiria vitu zingine zenye haziko. Si au mchezi bro, si au mchezi.
Sio mchezi, lakini sasa unajua sasa simu ni yangu, sasa yake si ama
Like wewe una feel aje akikatalia simu?
Sasa kama nakutrust, mbona uko insecure? Mbona unaogopa kunipatia simu yako?
Surely bro, mazi unadai kuangusha demu yako kwa kamera mazi.
sasa mbona simu itufanye tukosane? Unajua unapata mtu anakucrushia, anakutext, sasa unajua ataona hizo na atakasirika, atakachi. Unaona ukatch.
Like sasa tuseme kuna vile unamcheza yani.
Si kumcheza, unajua unapatanga crush na huko ukipita pita hivyo shule, mkiwa shule, mkiwa kwa kazi,
Ah, kama ni crush haina shida ama namna gani?
unapata amekukatia.
No, it all depends. Okay, crush hata mimi I have crushes, right? But it all depends on the approach you give them.
Exactly.
Venye uta reply hizo text ama venye uta reply kuhusu venye amekuuliza, it all depends.
Sasa bro, so umesikia? Like kama kuna crush pia kuna crush. Like sasa bro, nataka umpee simu yako na yeye akupee yake. Yaani mswap, kila mtu akae na ya mwingine different. Ah, acha kudelete wewe.
Sija delete hata sijaweka pattern by the way.
Sitaki udelete. Kuna vile umeanza ku eh?
Ah, ah.
Nataka kudelete nini mwanadada?
Hakuna kitu na delete.
Eh, sasa naomba umpee hii.
Siwezi mind, acha nimpe.
Eh, acha shika hii.
Ah, ah, okay, namtolea ama atatoa.
Eh, atatoa tu.
Nimtolee.
Si anajua password.
Acha tu let me make the work easier for him.
Eh, mtolee, sawa. Pia wewe mfanyie hivyo.
Unajua labda alichange na mimi sijui because
Mbona achange na sikwambia bro umechange?
Sijachange, ni ile ile tu.
Hatunasemaje?
I normally don't take his phone. Maybe kuna kitu anaweza kuwa something ama maybe alikuwa na watoto, so I don't want to think negative.
Labda alienda akafika time akachange. So like unataka tuanzie side gani? Like kuna WhatsApp, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna normal messages. Una suggest tuanzie gani bro?
Hata tuanzie WhatsApp na watu siku hizi wanatumia, new generation yote imepotea WhatsApp sana, naona tuanzie WhatsApp.
So like ukiona akitext WhatsApp hivi kuna vile una feel ah, wewe anaweza kana text nani?
Naona kama ana text bi wake na hapo unajua mabibi wamekuwa wengi Nairobi, tunaambiwa ni kushare.
Yaani Kanairo.
Hii ni Kanairo tunashare, mwenye anakuletea na niletea pia.
Like mwanadada wewe kuna mtu una text ama uko fit kabisa?
Unaona
Mimi, si unajua we all have friends. Of course me I text. That I can't lie. So me huwa na chat.
Lakini utext kitu mbaya before tuanze kuangalia angalia.
If I search my conscience, hata kama ni mbaya si vile, like it's 10% out of 100.
Na wewe bro inaweza kaa ngapi? Ama wewe ni mtu faithful mbaya sana?
kuangalia marafiki naongea na wao, marafiki wa madem,
Na tuseme tu kuna mabeshte tu.
Niko na mabeshti na tunaongea vitu hata
Na umeshikilia hizo simu bro maze, si umpe yako.
oh, so
Oh, nimesahau hadi.
Umpe yako. Hiyo design ameshika, nataka tuendelee na story tusahau hiyo kitu.
I know.
Oh, acha nimfungulie.
Sasa mfungulie.
Password hata
Tunaanza na ya mwanadada, ashafungua.
fungua.
Fungua, ilikuwa imejilock tena. Mfungulie. Sasa shika hii. Shika hii. Hii ni yake tu.
This hell, guys.
Nataka tuanze na yako. Yaani umeshtuka ama kuna kitu ambayo unafanya?
Nizima yangu.
Sasa nataka tuanze na yako.
No, aki, si ati nimeshtuka, ni fingerprint.
Ah bro. Ehe.
Si ati nimeshtuka lakini screen yangu inazima haraka, so you.
Yaani nimefikiria kitu na delete. Eh. Tuanze na WhatsApp bro yenye umesema.
WhatsApp.
Acha nisongee hivi tuangalie WhatsApp, finya hapo. Acha ni operate bro. Wewe unajua kuna vile naona ma tense tense.
Sasa hii ni yake. Sasa mimi nani yake nitachange
Hapo kwa
hapa.
Acha usidelete kitu yoyote. Acha kufinya, nataka uconcentrate na hii kwanza.
Unajua screen yake inazima haraka, so ameweka battery saver, that's why
Lakini
Hapana, kuna vile nimeona unapitia mbio mbio.
naona yangu
no, hata sijaguza.
Acha kuoperate hiyo kwanza. Acha kufinya finya hiyo.
Sina pupa.
Tulia tulia tu. Like Tuendelee hapo hivyo.
Zed.
Na umeweka ma fingerprints hadi WhatsApp. Best friend. Best friend ni nani madam na umempin?
Eh?
Best friend ni nani?
Best friend?
Acha kushtuka, best friend haina si jina mbaya bro. Unashtuka nini?
Yeah.
Best friend ni nani?
Best friend ni best yangu wa Nax. Tulisoma na yeye since we were in high school.
Ni demu ama ni chali?
Ni dame. So she's like a sister to me because I tell her everything. If maybe anything goes wrong with me, between me and Kevin, she's my consultant.
All.
She's, yeah.
Nakuelewa.
Yeah.
Like na huyu mwenye umesave Prince. Prince ni nani?
Prince, hiyo ni jina yake.
Ah, bro umesave Prince mazi.
si kama nikwambia napenda, lakini sasa hizi venye naona venye kunaenda hapa, naona zingine kama hapa nimeona kuna Habi, naona hapa kuna Baby Boo, naona hapa kuna Pure.
Huyo habi ni nani?
Ati Happy, are you serious?
Hiyo ni happiness bro. Ah, kwa hiyo hadi wewe hujui kusoma.
Serious? I was like, Happy?
Ni uoga, uoga ndio inamshtua.
Aki ya Mungu, babe, you even seeing things that are not appearing at any point.
We acha bro, na tense hadi unaongea vitu zako bro. Hiyo ni happiness.
Aki ya nani, babe?
Ati habi.
Nilikuwa nimeshtuka, nilikuwa nimeshtuka.
Wewe msee. Like hebu sasa tuangalie yake tuone iko aje. Huyu jamaa vile ameanza kuongeongea ni kama hiyo simu yake iko na maneno, si ndio?
Ai, wewe wewe.
Haina hii nimeona umenipin.
Acha tu niko nini?
Hebu tuendelee hapo. Fungua WhatsApp.
Hadi amesha install WhatsApp. Uko na WhatsApp ingine? What?
Bro, ume uninstall WhatsApp?
It shouldn't be true, babe. Please.
Ah, kuna mbili.
Just pray for your God.
Kuna mbili, sio hii inafanya, hii iko fit. Hii iko fit, Ifungwe.
Oh. Enyewe. Ah.
Hebu soma nani huyo amepin?
Nancy Zima.
Huyo ni nani?
Tunaenda lunch lini? Aya, mlikuwa mwende lunch? Eh? Mlikuwa mwende lunch?
Like huyu ni beshi yake eh?
Huyo ni kazini yangu.
Ama
Kazini yako?
Huyo ni kazini yangu.
Nancy Zima, mlikuwa mwende lunch na ni kazini yako?
like mnaendanga lunch wapi bro?
Alikuwa amekuja tao. Sasa akaniambia tunaweza meet ni twende lunch na yeye. Unajua kazi ni family. Family maneno lazima.
But huku kwa umeniambia uko na agenda zingine za kwenda lunch.
Lakini mambo na familia si mbaya.
You know we are ngoja.
Like bro, ukiana dem mwingine lunch umwambi.
We are dating. You should be open to me, babe. After this, I'm going this way. After this, I'm hooking up with this one. Mbona hukuniambia?
By the way bro, mbona hukumwambia?
Sasa mimi niona ni familia. Sasa familia unajua uweze ishinda ni
As in hiyo ni out, it's kind of an out.
So I'm an outcast. I'm not your family.
wewe si outskirt. Ni vyenye unaona familia sasa unaona na siwezi shinda nikwambia kila kitu ati familia yangu inakuja, kazini yangu, brother yangu anakuja.
Ah, acha hata WhatsApp haina nini sana.
Acha acha kumleta mbio. Yako tumeangalia kwa amani.
I know how guys are. M-Pesa. Acha nikuonyeshe.
Bro.
Babe, sija nilikwamba 2K. Uliniambia aje?
Bro, like umetumia nani hii 5000?
Ngoja, hii message ni ya nani?
Umetumia, naona umetumia mtu 5000.
Na ni leo asubuhi. So unaona, hebu angalia time.
Nina ai.
5:30 a.m. in the morning.
Bro, uliamkia asubuhi kutuma pesa.
Mind you, jana nilikuwa nimemwambia nipe 2K, kuna kiatu tunataka kubuy.
Like for real.
Yeah. Okay.
Bro, huyo ulikuwa umetumia nani do?
Oh, na rafiki yangu alishikwa juu ya mask sasa ndo
5000.
No.
Aliniambia ameshikwa juu ya na walikuwa kama watatu hivyo wakaniambia sasa.
Mask 5000. Bro, ni kama umeanza kudanganya. Besh na ni dem, rafiki yako na ni dem bana.
Chill. Mbona na mtu No, mbona unamtumia yeye?
Unajua Si niko kama venye nilikuwa nimekuambia niko na my best friend.
Ngoja, by the way, ngoja nikuulize, umesema
Niko na my best friend na my bestie sasa na
sijakataa bro, acha kujitetea. Huu mwanadada wako, mpenzi wako amesema ulikuwa umemuulizia do ngapi?
Only 2000 chicken change.
2000. Leo asubuhi.
Common chicken change 2000 only.
Bro, ulikuwa umeulizwa upeane hiyo 2000 ukafanyaje? Ukakataa, ukaenda ukatumia best friend wako 5000.
Sikuwa nimekataa, nimwambia nipe muda kama siku moja hivyo nimtafutie.
Lakini kuulize, hii ulifanya mbio aje ukatuma 5000 na naona hiyo difference ni kubwa. A difference of 3000 bro.
Sasa unajua hii ni serikali imekuja imeingilia sasa utaona ataenda so nimekupea muda, nimekupea muda.
Oh, so no, you're trying to mean your friends are paramount over me, right?
Ah, ni
No, no,
Mabeshi wako ndo wakubwa
hivyo.
not like that, it's not like that.
we ni babake. Ulikuwa unamtumia 5K, we ni babake.
Hapana, unajua ni nafikiri sasa unataka
Mimi nikikuitisha ni 2000 only
sina kupeanga, ni sina kupeanga.
unanipeanga, lakini mbona uliniambia hauna?
Sikukwambia sina, nikwambia uongoje nikutafutie eneo.
Unitafutie, lakini za huyu zilitoka wapi 5 asubuhi?
Lakini bro, unajua umekosa bro. Like demu yako anakuambia umtumie 2000 unakataa, alafu natumia demu ingine 5000 bro.
Hey.
Wewe unaona unafanya poa bro.
Si
Hey, I don't suffer. Life no balance.
Like bro mazee ufanye poa walai.
Seriously?
Ama huyu ni side chick bro.
baby, babe, babe, babe,
Unajua unafaa ku eh?
Hey.
yeah, relax, relax, relax.
Hakuna cha kurelax. Mbona uliniambia hauna?
Sina nakwambia, na wacha nikwambie, relax.
Nilikwambia WhatsApp.
Bro, like huu ni nani umetumia 5000?
It doesn't have necessarily to be WhatsApp. I know these things. Najua ukitaka kujua if a guy is cheating, enda kwa M-Pesa statements zake.
Like
You'll find everything you're looking for.
Bro, kumbe manzi yako anajua penye unafanyanga ujanja.
We know these things.
Like bro, huyu ni nani exactly? Mazi unafaa ku apologize kwa umekosa.
Sasa huyu tuseme ni best friend yangu, ni my best friend, my close best friend.
You best yako, your friend, your best friend, close, you don't even know ni nani. Hata ujui friend, close, best, hata ujui.
Like bro, unafaa kuadmit bro, kama unamcheza mazi, umwambie tu ukweli mazi, naona unakasirisha demu mwingine hapa tu bure na nakutrust.
Baby, pole pole pole, ngoja nikwambie,
Lakini mbona unifanyie hivyo?
Eh.
udem
Bro, fungua tu roho mwambie, hata kusamee tu, niko sure mademu hakuangi wabaya.
nisamehe babe,
Lakini mbona unifanyie hivyo?
If in case kama atakuwa
miaka 3 iwezi anguka hivyo kwa maji, iwezi enda na maji tatu hivyo. Na
Ukifanya hivyo kuku unajua itaenda na maji ama ilikuwa inabebwa na maziwa.
unajua mwanaume,
like bro, unadai kufanya demu mwingine aanze kulia hapa bro.
hapana, sikuwa nataka hivyo, sikuwa nataka ifike hapo.
Like huu ni nani exactly? Huu ni nani bro?
If you don't have a life with me, just tell me nijipange.
No.
Bro, kata hiyo call kwanza. Like huu ni nani bro? Bro, nauliza, sema tu ukweli bro. Huu ni nani exactly mwenye unafanya na yeye nani?
Mwenye nimetumia 2K
5K.
5000. Acha ku
5000 ni amekuwa ni tuseme
Ni
sema tu ukweli bro.
ni side chick.
Side chick.
Side chick.
side chick na hatuna mtoto, hatujaoana na kuna side chick already na tukioana.
Like unajua ni unajua amefanya tu poa, ameji express, amesema tu ni side chick.
Unajua side chick, unaona ni baby.
I'm asking, hatujaoana kuna side chick na tukioana.
Bro.
Sasa tumeona unajua tunaanza familia sasa nitatumia.
Like mbona unamcheza?
Mbona nishai kupea reason ya kuni doubt?
Hapana.
Na mbona unifanyie hivyo?
Pole babe, sitarudia, ita happen tena na mimi.
You're laughing.
No.
Bro, mbona unafanya hivyo bro?
It's not funny by the way. Si funny.
Yeah, I understand it's not funny, but I'll make it for you. I'll make it for you. I'll make it for you.
How?
Like cheki mwanadada, unajua ni kama alikuwa anadai kukudanganya, lakini ame open up, amesema tu ukweli.
Give me. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Just forgive him na I promise hata kucheza na huyo mtu tena.
No, it won't happen again. I promise.
Unajua the last time someone called, sijui was it, sijui alitoka nje kuongea na simu, something hajaifanya in this whole relationship.
Babe, relax.
Kumuuliza sijui alinipea nini hivi, so mimi because I've never doubted him, mimi nikaacha hiyo ipite.
Relax.
So now nimeshajionea finally.
Bro, yenyewe ni kama unakaa tu player bro mazi.
Aki thanks manze, thanks umeniokoa.
Mbona unacheza huyu
No.
Thanks, 3 years, 3 good years.
dem?
Siku mcheza hata siku nilikuwa na hata huyu dem nilikuwa namkatia.
Are you serious?
Si ati nimekucheza, nilikuwa
Ulikuwa unamkatia na 5K? Really? Tycoon Dangote. Dangote, Elon Musk.
Ah, no, baby, sorry, no. Just a small mistake, just a mistake.
Like sitaki anze kuboeka sana, cheki.
Babe, relax.
Nishaboeka already.
Cheki.
I'm having.
Just forgive him. Next time akikosa ndo utajua vile atafanya. Juu hadi mimi nilikuwa napita pita hivi nikaona nikuje tufanye ile couple test, nimeona huyu jamaa amekufail mazee. Eh? Just forgive him.
Seriously?
Nataka kufanya hivi eh? Juu naona unataka kuconfess lakini kuna vile hujafungua roho kusema tu ukweli umekuwa ukicheat demu yako bro. Make sure you apologize mase. Sitaki nikitoka hapa mwanze kukosana. Unacheki?
Babe.
Babe, listen, listen to me.
Bro, unafaa kula na approach ya ku apologize kwa dem mazee.
Manze, babe.
Like acha tu nimwombee msamaha, si msamehe tu. Juu hata mimi sikuwa nataka mkosane walai.
It's not that easy. Unajua unadhani ni easy.
I can afford to leave you
Umekuwa ukicheat for how long?
for one year.
One year, bro.
One year.
Unacheat dem yako for one year, bro.
Jesus.
Lakini
Nataka nimsamehe. Seriously.
just forgive him. Walai sikuwa nataka mkosane.
Even if kama ingekuwa 2 months, ingekuwa at least one year.
I thought you told me you love me.
So in short, we've dated for 2 years and a half.
Yes, you love me. You love me.
Like nataka hivi.
No, because I love you, so you want to kunibeba ufala, si ndio?
No, kubeba ufala. Give me a chance.
Like sikiza.
Give me a second.
Okay. Sijui nisimame.
Give me a chance.
Msamehe tu for the last time.
Nisimame.
Yes.
Give me a chance.
Niangalie. Oh, na.
Bro, hebu simama, labda nakusamehe bro mazee. Eh? Like sikia.
Mi niangalie. Don't I have all what it takes to be his girlfriend?
Bro, kwani
I'm sorry, babe.
Am I doing you a favor?
nini ulikosa kwa demu alafu ukaamua kwenda kumcheza bro?
Nakufanyia favor, right?
Hmm?
I'm even doing you a favor.
Babe, I'm sorry. I'm sorry for what happened.
Just forgive him, Aki.
Relax.
Okay.
I'm your
Namsamehe juu yako juu umesema.
Bro, umesikia mimi ndo nimefanya maneno umesamehewa bana.
No, give me your hug. Yeah.
So make sure next time mazee usimcheze walai.
Aki. Siwezi.
Promise, promise ukimcheza hata walai cheki.
Wewe.
Acha kumrarulia nguo walai. Like cheki. Sikuwa nataka ukasirike hivyo lakini.
Relax.
Cheki bro mazee unafanya demu mwingine na feel vibaya msee.
Sasa itarudia, sitamfanya tena.
Umepromise? What if ukimcheza bro atadu?
I promise. Promise.
Ama na yeye pia amue kufungua mlango wa kukucheza.
I promise.
Seriously?
Nakuwekea mpaka password kwa simu.
Do you know how many men are hitting my inbox?
Nakuwekea kila kitu na I'm sorry, relax, baby.
Bro fanye poa walai.
3 years, 3 years.
It's not fun.
Cheki.
Hakuna 3 years, ni 2.5 because you've been dating her for one year. That's not 3 years.
Eh, bro mazee.
But we
Lakini bro acha
So for one year,
have been together
kucheza demu mwingine
I've
for we have been
bro.
been having divided attention for one good year.
Bro mazee.
Hey, I'm sorry, baby.
Cheki, msamehe tu tafadhali.
I'm sorry.
Eh?
Okay, ni sawa.
Umemsamehe ama ya kusema tu sawa?
Nimemsamehea.
Anyway bro, acha kukaa fisi bro.
Lakini you have to make up for that.
I make it for you. I promise I do. I make it for you.
Ah, bro, usikuwe player bro.
Relax, smile, baby. Love you. Wewe wangu.
Wewe unampenda? Hebu mwambie wewe unampenda at least asikie tu, wazee hujamwacha tu.
Nitamwambia baadaye. Sahi I'm not even in my right senses of mind. I can't even hata some. It's so painful, by the way.
Tutaenda kusolve na ini I make it for her.